Karibu tena mtazamaji, ni furaha iliyoje kufahamu kwamba unatizama. Tukisonga mbele ni kwamba wazee kadhaa wa baraza la wazee wa GEMA walikosoa madai kwamba wamemuidhinisha aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kumrithi Rais Uhuru Kenyatta mwaka 2022. Wanadai kwamba eneo la Mlima Kenya halijakosa viongozi, huku wakiwahimiza viongozi wasiendeleze siasa za uchochezi katika eneo hilo. Wazee hao waliyasema hayo katika chuo kikuu cha Mount Kenya mjini Thika katika kaunti ya Kiambu wakati wa ibada ya mazishi iliyoongozwa na madhehebu mbalimbali kwa vijana wawili walioaga dunia majuma mawili yaliyopita wakati wa ghasia huko Kenol, kaunti ya Murang'a.
Kufuatia joto la kisiasa huku wanasiasa wakijiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, wazee wa baraza la GEMA wameshtumu kampeni za mapema wakidai kwamba baadhi ya wanasiasa kutoka eneo la Mlima Kenya wananuia kuzua vurugu kwa manufaa ya kibinafsi.
Na mimi naweza simama hapa na kusema kwa sababu mimi najua hiyo wanasiasa wanaandamana na wazee wengine ati wanaenda kusema huyu ndiye atasimama huyu. Hawa wote ni matapeli.
Hatutakubali. Sisi hatuwezi kuletewa kiongozi na mtu yeyote.
Hearing from an elder who has seen it all, in terms of leadership, there is no vacuum in Gemaland.
Wakati huo huo, wazee hao walijiepusha na madai kwamba baadhi yao walimuidhinisha aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kumrithi Rais Uhuru Kenyatta mwaka 2022.
Kingpin wa political kingpin in Kenya, in Mount Kenya is not vacant. Msiende mkaambiwe na wanasiasa tuna meet leo kuanza kutafuta nani anaongoza. The president of this country, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, is the kingpin of this country political leadership, na pia yeye ndio rais wa Kenya ambaye ni symbol of unity and authority. Kwa hivi that position is not vacant, na mambo ya kuongea tunatafuta hii na hii, today it is not for us to join any group. Wazee wasiende upande huu au upande huu, tunataka wazee wasimamie umoja wa nchi. This country must be united under the leadership of wazee.
When the moment comes, without pronouncing, without going on top of Mount Kenya to say anything, the leader will emerge.
Wakiongea katika chuo kikuu cha Mount Kenya mjini Thika wakati wa ibada ya mazishi iliyoongozwa na madhehebu mbalimbali ili kuwaaga vijana walioaga dunia baada ya makabiliano baina ya makundi mawili hasimu ya kisiasa yaliyozuka katika eneo la Kenol, kaunti ya Murang'a. Viongozi hao wa kidini waliohimiza wazazi na vijana wasishawishiwe na wanasiasa wanaonuia kueneza ghasia huku kipindi cha kampeni kikikaribia.
Na kile kinasababisha maneno kama haya, leo nikosoe wazee, tabia za vijana hutegemea sana sana tabia za wazee. Kwa hivyo wazee tusimame, tujisunguse, tuone tunaendesha mambo yetu namna gani.
Christopher Kariuki mwenye umri wa miaka 21 na Peter Mbodho mwenye umri wa miaka 15 waliaga dunia wakati ghasia zilipozuka kabla ya hafla ya kuchangisha pesa katika kanisa la AIC mjini Murang'a. Huku jamaa na marafiki wakiwaaga vijana wawili waliopoteza maisha yao. Hii ni kwenye ghasia za kisiasa katika eneo la Kenol. Viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wamewashtumu wanasiasa wanadai kwamba wanaendesha siasa za chuki na kuwagawanya wananchi. Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka eneo la Thika, kaunti ya Kiambu, jina langu ni Gladys Mungai.